Kwa hiyo ikabidi wale wenye sifa za kutosha ndio wakutane. Kukutana, nilipewa taarifa kwenda, una sifa hii ndio, na sifa hii ndio, una sifa hii ndio, una sifa hii ndio. Basi zote nikawa nazo, nikaingia kwenye kundi. Yeah. Safari ilianzia Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio mahali ambapo vikao vile vilifanyika vya kwanza vya kutathmini, kusikiliza historia na kuchambua, kujadiliana, kupiga kura, na safari ikaanza. Kulikuwa na viongozi mle ambao wataongoza hayo makundi, lakini issue tulitakiwa tutembee kwa muda nadhani wa mwezi mmoja, siku 30. Lakini siku hizo 30 tuizunguke nchi. Sasa kuizunguka Tanzania kwa mipaka yake humo mipakani, siku 30 zisingetosha. Zisingetosha kabisa. Kwa hiyo ililazimu sasa watu watembee kipande cha nchi, lakini hicho kipande kitakuwa kimewakilisha nchi nzima. Manake tunaileta nchi pamoja pale, tunaipigia dua kwamba sasa tunanuia kuizunguka nchi. Hata kama tutazunguka mlima mmoja hivi, manake tunakuwa tumewakilisha nchi, lakini angalau tuzunguke kipande kikubwa kikubwa kidogo. Kwa hiyo safari ili tulianza Dar es Salaam, kupita ile barabara ya Kilwa kwenda mpaka Lindi
Mkitumia usafiri gani?
kwa miguu. Manake kwa miguu ndio maana tukasema kama ingekuwa ni usafiri ilikuwa ni rahisi, kwamba tunatakiwa tuizunguke nchi yote kwa miguu, lakini kwa sababu nchi ni kubwa, siku 30 hatuwezi kumaliza nchi yote. Kwa hiyo inabidi tuizunguke kwa vipande, lakini tunaizunguka kwa miguu. Hata hivyo bado hizo siku 30 ni chache mno kwa kipande tulichozunguka. Maanake ulitumika pia uchawi wa kutembea. Tulitembea kwa miguu, lakini pia ulitumika uchawi mkubwa ili tuweze kufika kwa wakati kwenye vituo vinavyotakiwa. Na viliandaliwa vituo, kulikuwa na kamati iliyoandaa vituo vya kupumzikia. Kama tutapumzika, tutakula njiani, tutaendelea na safari. Vituo vile vikaandaliwa, kamati ile ikaandaa vituo vizuri. Wengine wakaorozesha tunavyoenda kunanii kuvipeleka kwenye ile zindiko la taifa. Manake zile kamati ziliundwa nyingi nyingi hivi. Kuna wengine walikuwa kwenye kamati ya dua, kuna wengine walikuwa kwenye kamati ya vita hivi, kwa mfano usalama, yani ulinzi na usalama wa kundi. Unapokwenda njiani unaweza kukutana na vita kubwa na vitu kama hivyo. Tukaenda kuna kamati za ndio dharura hizo, inapotokea dharura wafanye nini. Kwa hiyo tuliweka vikundi vikundi kwa ajili ya hizo kamati ili kila jambo liende kwa ustadi wake. Kuna wengine ambao walishughulika pale pale kwenye zindiko lenyewe, ni kamati maalum ambayo inahusika pale kwenye kuzindika kwenyewe, lete hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Kaenda safari ikaanza. Safari ilichukua kutoka Dar es Salaam tukapita ile Kilwa, barabara ya Kilwa yo Kibiti kwenda mpaka Lindi. Lindi tukaenda tukapita tukaingia kama ile Lindi, kama tunaenda Mnazi Moja, kuna sehemu hapa wanaita nini, ni kona ya wapi nimesahau kidogo, lakini ni njia ya kwenda Ng'apa. Kaingia hapo, zindiko likaenda likafanyika huko. Lakini kabla ya kwenda huko Lindi, kwanza kuliingia mchakato wapi lifanyike zindiko. Yakapendekezwa majina matatu: Tabora, Tanga na Lindi. Tabora, Tanga na Lindi. Sasa kila mmoja, kila kundi, kwa sababu sasa ikapewa nafasi watu wa hiyo mikoa waweze kujitetea.
Kwa nini sehemu zao zikubaliwe?
Ni kura tu imepigwa, yani tunapiga kura, jamani, tunachagua mikoa gani? Mapendekezo yakaja Tabora, Tanga na Lindi, ndio mapendekezo ya kura, manake kura zingeweza kuangukia popote.
Sasa na walio na mapendekezo hayo, walioyasimamia mapendekezo, kuna waliopendekeza Tabora, waliopendekeza nani, kuna nani zile kamati za mapendekezo pia zilikuwepo. Kwa hiyo katika yale mapendekezo tukaanza kupigia kura, kila mmoja hataki zindiko lile lifanyikie kwake,
Watu wanakataa.
watu wanakataa. Sasa yamependekezwa. Baada ya kupendekezwa, wale wa mikoa ile wakaanza kufurahi, lakini sasa wakasimama wajumbe wataalamu wanaojua, wakaeleza nini kitafanyika endapo mkoa huo utafanyikia zindiko kwake. Baada ya kueleza, kila mkoa sasa ukaanza kugoma, sasa ukakataa, kama ni hivyo hapana, sio kwangu.
Walieleza nini?
Mkoa huo utakuwa na ufinyu wa maarifa watakaozaliwa hapo baada ya hilo zindiko, ufinyu wa maarifa. Manake tunazungumza ufinyu wa maarifa ni ufaulu mdogo, muamko mdogo wa elimu na vitu kama hivyo. Sasa lakini pia utakuwa na maendeleo duni, hauwezi kuendelea huo mkoa vizuri ukiwekewa zindiko la taifa kwake.
Okay.
Kwa hiyo maendeleo itakuwa duni. Sasa kila mmoja hawezi kukubali watoto watakao wazaa kesho wawe na uelewa mdogo, na hakubali watoto wake wawe na uchumi mdogo. Manake unafanya kazi kubwa, uchumi unakuwa mdogo. Kwa sasa kila mmoja akaanza kukataa. Sasa unakataa, sio unakataa tu staki, unakataa kwa sababu usifanyike kwangu kwa sababu 1, 2, 3. Kwa sasa watu wanaanza kuinuka, wawe ile mikoa wanaanza kutetea mikoa yao isifanyiwe zindiko. Lakini mwisho wa siku kutakuwa na kura, kupiga kura. Mwanzoni kura ya kwanza iliiondoa Tabora. Tabora utetezi wao wenye nguvu kabisa, wakisemaje, hili zindiko ni kubwa, litakuwa na majini mengi, litakuwa na mashetani makubwa makubwa yanayolinda hapo. Kwa hiyo tunahitaji zindiko lisiwe mbali na maji mengi kama ya ziwa au ya bahari. Kwetu Tabora hatuna ziwa, hatuna bahari. Sasa likifanyika kwetu kuna upungufu huo utaonekana.
Okay.
Kwa hiyo hiyo hoja ilikuwa ya msingi sana. Sasa Tanga na Lindi kuna bahari, kwa hiyo zinaingia kwenye hiyo sifa. Sasa wenyewe wanatakiwa wajitetee, kwa nini isifanyike kwao. Baada ya kutolewa Tabora ikabaki Lindi na Tanga. Kwa hiyo Watanga na Walindi wanajitetea. Watanga wakajitetea kwa hoja ya msingi iliyowafanya watoke, wakasema sisi tumefanya mambo mengi, tumekuwa na vitu vingi kwetu, tumefanya mengi kwetu. Kwa hiyo sasa angalau iwepo mkoa mwingine tena ufanye hiyo, sababu tumeshafanya na hata jina Tanganyika limetokea kwetu. Wakasema wao ndio wametoa hilo jina Tanganyika. Kwa hiyo tumeshafanya vingi, angalau na wengine watupokee. Tumeshafanya vingi katika nchi hii, mambo makubwa, na hata haya mazindiko ya mikoa mikoa, ile ya mwaka 80 mpaka 83, kipindi kile cha kuiunganisha sasa nchi ikae. Tanga pamefanyika makafara na mazindiko sehemu nyingi nyingi kidogo. Lindi walizembea. Wakasema wenzetu wamezembea sana, angalau hili liende kwao kwa sababu sisi tumefanya. Kwa nasema angalia tumefanya sehemu fulani kwenye wilaya fulani, tumefanya sehemu fulani, tumefanya sehemu fulani, tumefanya sehemu fulani. Wenzetu hawa hawakufanya sana. Walizembea. Sasa angalau hili liende kwao sababu sisi tumefanya sana kuipigania hii nchi. Wakatoa historia nyingi, historia nyingi. Basi jambo likaangukia kwa Lindi. Lindi wakaangukiwa na huo na hilo tatizo. Sasa Lindi wamejitetea na wenyewe, lakini bado hoja hazikuwa na nguvu sana. Kwa hiyo kura ikawaangukia wao, ikabidi wapewe kazi ya kutafuta mahali gani zindiko liende likakae. Wakafanya upekuzi, uchunguzi, wakatafuta mahali zindiko liwepo. Basi safari tukaenda mpaka tukafika Lindi, eneo la zindiko. Tukazindikwa pale.
Ndio maana zile kamati ziliundwa. Kulikuwa na kamati ya kuainisha kila kinachopatikana nchini. Pale kumezikwa kila aina ya mmea wenye manufaa unaopatikana Tanzania.
Okay.
Kila aina ya mmea, manake walifanya upembuzi yakinifu, kushirikisha wataalamu wa kilimo, kushirikisha wenyeji wa sehemu mbalimbali. Kama huo mmea utatoa mafuta au huo mmea utatoa chakula, mbegu, ni mboga, manufaa kwenye mti kama mhogo, viazi, mboga za majani, mchicha, tembele, kila kitu walikiorozesha kinachopatikana Tanzania. Maana yake uchumi unaweza ukakua kulingana na chochote chochote. Sasa tusikisahau kitu, maana yake ukikisahau uchumi unaweza ukakua kupitia hapo, halafu hakimo ndani ya zindiko, manake udhibiti wa uchumi wa hicho kitu ni mgumu. Lengo ni kwamba hata kama tutakuwa kiuchumi, uchumi uwe under control ya hawa wazee, kwamba tunaruhusu hiki kifanyike hivi na hivi na hivi na hivi, wawe wana uwezo wa kucontrol nyanja zote, kwa sababu uchumi ndio kitu kinaweza kikavuruga jamii au kikainufaisha jamii. Kwa sasa waliorodhesha vyote, wakaorodhesha wanyama wa kufugwa, wakashirikisha wananchi na wataalamu wa mifugo, wakaorodhesha kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kondoo, nguruwe, kuku, pimbi hawa simbilisi, sungura, kila aina ya mfugo unaoweza kupatikana Tanzania kwa wakati huo. Lakini wanyama wa porini, wanyama wote waliorozeshwa pale. Wanyama wote, tembo, fisi, nguchiro, nini, wanyama wote na viumbe vyote vinavyopatikana porini, kwenye vichaka hivi vya mtaani, nguchiro, vidini, vyote viliorodheshwa. Walihusisha pia wataalamu watu wa maliasili, madaktari wa wanyama pori, kuhakikisha tunajua kila kitu, na wananchi wa kawaida. Kuna vimnyama vingine vinapatikana tu humu mtaani vinacheza cheza humo. Kwa hiyo vyote bila kuviacha vikaorozeshwa.
Okay.
Maelfu na maelfu ya wanyama wanaopatikana Tanzania wakaorozeshwa wote kwa aina zake. Basi tulipofika pale, lakini mazao yote yalipelekwa. Mtama ulikuwepo, uwele ulikuwepo, choroko, kila kitu, kila zao lilikuwepo, muhogo, viazi, tumbaku, kila kitu kilikuwepo hapo. Kila kitu, kila zao lilikwenda. Sasa kwa wanyama hakupelekwa mnyama yoyote, lakini dua ilikuwa inaendelea kusomwa, wanyama walikuwa
Wanakuja wenyewe.
wanakuja wenyewe, dua inasomwa pale. Tumeshaanza kuanzia Dar es Salaam, watu imeanza kusomwa dua, soma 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 soma, dua ikasomwa, dua ikasomwa, wanyama wanaendelea kufuata, wanaendelea kuja. Watu wakaenda pale, ilipofika eneo la zindiko, kisomo kikafanyika, wanyama wanakuja, unaona tembo anakuja mwenyewe, lile eneo linazunguka hivi, linatitia, linachimbika bonge la shimo, anakuja mnyama fisi anaingia, tukiwa unamuona kwa macho hivi. Kisomo kinaendelea pale, wanyama wanakuja wenyewe, mijusi inakuja, yani wanyama wengine hata hujui, akitajwa hivi unaona anakaribia, anakuja, anatumbukia, anakuja. Basi ile orodha ile inasomwa, unasoma unasoma, na inatajwa jina la mnyama, nasoma inataja jina la kiumbe huyo, nasomwa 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 inasomwa. Kwa hiyo ikasomwa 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 kisomo chote, alafu yakaletwa yale mabaki ya samaki yakawekwa humo. Katika viumbe ambao waliletwa wafu ni samaki, waliletwa samaki wachache sana, waliletwa wakiwa hai, waliletwa kwenye vibeseni, kwenye vikontena hivi na kutumbukizwa mle wakiwa hai. Lakini samaki wengi ilikuwa ni mabaki ya samaki kama mifupa au mkia au kichwa au samaki mzima lakini aliyekufa. Lakini wanyama wengine walikuja wenyewe wakiwa hai, wanatumbukia ndani ya shimo. Baada ya hapo wakaitwa sasa, ikafanya kisomo, Wakaja binadamu. Binadamu sasa waliingia binadamu wengi, sikumbuki idadi yao, lakini ni watu kabisa binadamu kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania walikusanywa pale wakaingia mle.
Na wao walikuwa wanatajwa kwa majina
Waliorozeshwa, lakini kitaalamu sana, yani ilikuwa kuna uchambuzi. Walitoka kila eneo la nchi hii. Walitoka kila eneo la nchi hii. Kafika mahali sasa shimo likawa bado linahitaji, wakaanza kuingia wakule.
wa wapi?
Wakule kule wenyeji, na wenyewe pia wakaingia, wenyewe ndio waliingia wengi zaidi.
Hata kama walikuwa hawapo kuna hesabu.
Hawakuwepo kwenye orodha ile, lakini walikuja wakaingia, lile shimo likameza. Pigwa dua, lile shimo likajifukia. Likajifukia. Lakini katika baada ya kumaliza tulimpoteza mwenyeji wa kule, huyu Mfaume Golo Tumbo.
Mlimpotezaje?
Alikufa.
Alikufaje?
Alikufa tu, yani alikufa tu baada ya kumaliza zile visomo vyote. Alizidiwa tangu nyumbani, tangu njiani. Njiani, tukiwa njiani tunaelekea Lindi. Kwa hiyo kukawa kuna ile kamati ya ulinzi na usalama ilifanya kazi kubwa huyu mtu afike hai. Afike akiwa hai pale kwenye zindiko. Na alifika akiwa hai, lakini alikufa. Kwa hiyo kilichokurudi ni maiti, lakini ameshamaliza kile kisomo vizuri, amemaliza. Lakini akafa. Safari ikatoka pale, kwa sababu njia tuliokuja nayo hatakiwi kurudi nayo, tunataka kuizunguka nchi. Tukatoka pale hapo kwenye zindiko lilipo, tukaenda nadhani tulipita sehemu kama sikosei panaitwa Rondo Nyengedi, tukatoka ile Mtama kwenda Masasi, kwenda hiyo na Kapanya na nani mpaka Tunduru hiyo na Mtumbo mpaka Songea. Songea kula kona kuelekea Njombe. Sasa wakati tunakaribia mji wa Njombe, kulikuwa na kituo nje ya mji wa Njombe, nje kidogo ya mji wa Njombe. Ule mji ulionekana unawaka moto.
Nyie mlivyokuwa mnauona.
Ulikuwa unaonekana kama unawaka moto, ni kama mji haupitiki. Ramani ilichorwa vizuri ya njia ya kupita, lakini umegeuka ghafla,
Hiyo ni saa ngapi?
haupitiki.
Nyie ni mchana au usiku wakati mnaona hilo tukio muda huo?
Ilikuwa ni mchana, haupitiki kwa sababu ile mwendo ni usiku na mchana. Yani kituo kinaweza mkakifikia mchana, mnaweza mkakifikia usiku. Yani hiyo haijalishi, mnasafiri muda wote. Kituo kinaweza mkakifikia wakati wote. Tumefika kwenye kituo, mji unawaka moto, haupitiki. Hakuna anayeweza kupita. Sasa akasema sasa itakuwaje? Kamati ya ulinzi na usalama ikafanya kazi kubwa kudhibiti mji, ilikuwa haiwezekani. Sasa kabidi tukubaliane kwamba wale wengine tunawavua, wanavuliwa ile nguvu ya uchawi, wapite pale, kwa sababu lazima ramani inatuonyesha lazima tupite. Kwa hiyo wavuliwe tu nguvu ya uchawi, wapite hapo, alafu wengine tukatize, tukwepe ule mji. Sikumbuki tulipita njia gani kutoka pale kabla tujafika Njombe. Kuna bali tulipita polini polini huko, lakini kuna njia tukaja tukatokezea huku kabisa huku, nadhani Mahenge au Ifakara, sina kumbukumbu nzuri. Tukapita hiyo njia ya Kilombero kwenda kutokea Mikumi. Lakini ni njia mimi sikumbuki vizuri kwa sababu sina nani maslahi nayo tena, kazi ilishaisha. Kwa hiyo wale waliopita Njombe wakapita Njombe, Makambako, Iringa, tukakutana nao Mikumi. Wale waliokatiza kule polini waliwahi kufika, tuliwahi kufika Mikumi, tukasubiri wale wanaotoka huko Iringa na wenyewe wakatukuta Mikumi, safari ikaendelea. Watu walikatiza kwenye mbuga ya wanyama. Sasa kwa sababu pale kuna ulinzi mkali, watu walipita polini, yani mbugani kabisa. Watu walipita mbugani kabisa, hawakupita barabara pale, kwa sababu barabara wale watu wa maliasili wasingekubali, wale watu wa mbuga ya Mikumi pengine wangezuia. Kwa hiyo watu walikuwa kama wanakwepa kupita njia za pori kwenda kutokea mbele.
Safari ikaja Morogoro, Morogoro kukawa na kituo kikubwa kidogo, tukafanya tathmini ya kazi, safari mpaka Dar es Salaam, mzunguko umeisha wa kuizunguka nchi, lakini imezungukwa kipande tu cha nchi kuwakilisha nchi yote. Zindiko limefanyika la kuzika kila aina ya mnyama anayepatikana nchini, kila aina ya mmea unaopatikana nchini, na kila aina ya binadamu anayepatikana nchini. Yaani waliorodheshwa aina ya binadamu kwa makabila, kwa koo fulani, kwa jamii fulani, kwa maana ya jamii ya watu wa unakuta kuna Mtanzania wa asili, Tanzania mwenye asili ya sehemu fulani, Tanzania mwenye asili ya sehemu fulani. Hizo jamii zote ni za Watanzania. Kwa hiyo kulikuwa na mchanganyiko wa hivyo wa jamii mbalimbali za Watanzania. Tukafanya tathmini ya mwisho pale, zindiko likawa limefanyika la kuzika watu. Lakini kuna mambo ambayo kwenye zindiko la kwanza yalifanyika, yalivunjwa hapo, na kuna mambo mengine yaliendelezwa. Kwa mfano hilo la waziri mkuu kuto kushika madaraka ya nchi bado liliendelea. Wale wazee kuendelea kuchagua viongozi wanaowataka bado liliendelea. Samahani. Bado liliendelea hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo tuliacha, kuna baadhi ya mambo tuliyaendeleza.
Hilo la waziri mkuu kutokuwa na uwezo wa kumzuia kupata nafasi ya urais endapo ukifika wakati akisema agombee, na wao kuwa na control kwa kiongozi ambaye wanamtaka katika zindiko lenu la mwaka 90. Kwanza mnaamini linafanya kazi
Limefanya kazi.
mpaka sasa au lisha muda wake umeisha?
Bado linaendelea.
Na maana hata waziri mkuu aliyoko sasa hivi hapa, hiyo nafasi kuipata ni ngumu.
Ni ngumu. Ni ngumu.
Ili aipate anatakiwa afanye nini?
Yaani ili apate lazima awe na nguvu kubwa ya kudhibiti hilo kundi.
Nguvu hiyo ya aina gani?
Nguvu ya uchawi au ya maombi, lakini nguvu ya kiroho kwa ujumla, nguvu ya kiroho akiweza, maana yake tunaamini siku waziri mkuu wa nchi hii aliyeshika kwa wakati wowote kwa awamu yoyote akashika nafasi ya waziri mkuu, akija akapata nafasi ya kuwa rais, basi maana yake ile wale wachawi ni kama wameshindwa. Wale wachawi wameshindwa. Ndio.
Zindiko hilo lilikuwa Lindi sehemu gani?
Lilikuwa Mkupama.
Mkupama eneo gani pale sasa? Yaani kwa mfano lina picha gani mtu akienda pale aweze kuona? Hapa ndo hapa panapozungumziwa.
Ni Mkupama kijiji, yani hicho mimi nimetaja kijiji kabisa. Ni kijiji cha Mkupama ndio zindiko lilipo, ni halmashauri ya Lindi vijijini. Walindi wanajua Mkupama iko wapi, sio pakubwa sana, ni eneo dogo, ni Mkupama lakini.
Kuna watu wanaishi hapo Mkupama hapo, lakini anataka kujua, hey, eneo langu kumbe ndo kulifanyika hichi kitu. Ni sehemu gani sasa? Sije kama ndo nimejenga juu hapa.
Sasa hiyo inategemea kama amejenga juu sawa, lakini ni
Wewe nataka utusaidie ni sehemu gani kwa pale Mkupama?
hapana, hilo siwezi kusema. Siwezi.
Shehe, si umeokoka sasa hivi?
Ndio nimeokoka, siwezi kusema kwa sababu kuna sababu za msingi sana ambazo nikisema nitakuwa nimeziharibu hizo sababu. Lakini nitakuja kusema baadaye hizo sababu zikiwa zimeisha, zimekaa vizuri.
Hebu tueleze hizo sababu, usituambie hilo eneo, ila tueleze hizo sababu.
Unajua kwa nini ninasema hivyo? Kwa sababu hilo eneo kuna watu ambao wanakwenda pale ili kufanya matambiko yao wapate madaraka fulani ya nchi. Manake ukifika pale ni kama una connection ya nchi yote ya Tanzania. Una connection ya wachawi wote wa Tanzania. Una connection ya Mungu wa Tanzania, yani shetani la Tanzania. Kwa hiyo sasa kuitaja exactly ni hapa kwenye nyumba ya fulani au kusema kwenye nyumba ya mzee fulani pale kijiji, kwenye kitongoji fulani pale ndio zindiko lilipo. Unawafanya wengine waende kufanya hizo ibada, na ndio nisichokitaka. Wanaojua wapo wachache, eneo lenyewe ni hili, lakini wale wasiojua sitaki wajue.
Ina maana kwani ni kweli wakienda hapo watapata hizo nguvu?
Hata kama wasipopata, wapate au wasipopata, mimi ninachokataa watu wasiabudu mashetani. Sasa nikiwaelekeza mahali pa kuabudia, nimeshiriki ibada ya shetani, siitaki hiyo. Ndio maana sitaki kueleza kwa sababu hiyo, kwamba sitaki kueleza ni
Baada ya kuwa sasa kwa mfano wewe sasa hivi umeokoka, kuna namna ambavyo unaweza ukafanya kwenda kupiga maombi pale, kuua zile nguvu pale, sababu ni nguvu za shetani.
Nimeshaenda mara mbili mara tatu hivi pale. Nimeenda na timu kabisa. Kuna wakati nimeenda mimi na timu moja ya maombi, lakini kuna wakati mwingine kuna timu ya maombi pia ilienda kule kufanya maombi, nadhani mwaka 2015 walienda kule kabisa wakafanya maombi, wakalala kule kule na wakarudi. Kwa hiyo kuna maombi pale yanaendelea kufanyika ili kuifanya nchi yetu inusurike. Yeah.
Umeniambia nguvu hiyo mpaka leo ipo na inafanya kazi. Ina maana maombi yote hayo hayajasaidia.
Maombi kusaidia yanasaidia, kwa sababu maombi hayawezi kwenda bure, lakini ile ni vita. Ile ni vita kwa sababu huyo ni shetani na shetani mpinzani wake ni Mungu. Kwa hiyo maombi yataendelea kufanyika. Maombi sio jiwe la msingi kwamba likishakaa limekaa, manake maombi yanatakiwa yafanyike mara kwa mara, kwa sababu wao wenyewe sio kwamba wanakaa tu hivi tangu walipofanya hawarudi. Wanarudi kila mwaka, kuna mambo wanaendelea kufanya. Kuna vitu vingine vipya inabidi waongeze, wanakaa kikao waliokuwepo, bwana, kuna kitu kimeongezeka. Kwa mfano kuna mazao ambayo Tanzania yalikuwepo miaka ile, leo hayakuwepo kipindi kile, leo yapo. Yaani mazao yametoka nje ya kigeni, ni mmea ambao unaleta pengine chakula, unaleta nini nini. Sasa haukuwepo kipindi kile, kwa hiyo haumo kwenye zindiko. Kwa hiyo lazima wafanye ni kama nyongeza ya kwa sio kubwa kama vile, lakini kutambulisha kitu kipya kimekuja.
Umemaliza kwenda pale kufanya maombi au kuna wakati utakwenda tena?
Nitaenda tena na tena.
Ukienda tena na tena, basi nataka na sisi utuchukue na sisi tukajaribu kuomba, pengine maombi yetu yakawa na nguvu zaidi.
Sawa. Na kitu kingine ambacho mimi nimekifanya ni kwamba pia siri nyingine ambayo sitaki kueleza, sababu kubwa ni kwamba katika ile eneo ambalo zindiko limefanyia pale, nimelinunua ile eneo, ni la kwangu na nina hati miliki kabisa. Nitakuja kukuonyesha hati ya ile eneo ili nilidhibiti lisifanyiwe hizo ibada mimi, sababu niliwashirikisha wachungaji fulani, maaskofu fulani wanisaidie hata kuchangia kiasi fulani cha fedha ili tulinunue ile eneo lote kwa ujumla wake, lakini hawakulipokea sana. Kwa hiyo hela yangu mimi ya kula na watoto wangu nikaitoa, lakini ni ndogo. Lakini kuna mtu aliyenisaidia kwa sehemu. Mchungaji mmoja yuko Arusha, sijajua kama atakuwa razi kutajwa, siwezi kumtaja kwa sababu sijawasiliana naye kumwambia kama tunaweza kunani. Yeye alinichangia kiasi fulani cha fedha na nyingine za kwangu. Kwa hiyo nikanunua kipande fulani ambapo kama kuna mtu anayenisikiliza sasa anawiwa tununue eneo lote lile, yani tulinunue lile eneo lote ili tulizuie lisifanye hizo ibada, ikiwezekana tupige na fensi. Basi anayenisikiliza anaweza akaniambia tunaweza tukanani, nikampeleka bwana, tununue hapa, tununue hapa, tununue hapa, tununue hapa. Tukishalinunua lote ndio tunaweza tukalitaja eneo lenyewe ni hili. Sasa hivi ukilitaja unaweza tukaharibu, lakini mimi nimenunua kipande, nikiweza kununua tena kipande nilichokinunua nimenunua kwa milioni 2. Ndio kipande nilichonunua. Sasa tukiweza kununua tukashirikiana tukanunua lile eneo lakini unaponunua usitegemee kwamba nanunua shamba la kufanya hivi. Uweke lengo kwamba nanunua eneo hili ili kuzuia ibada za mashetani, nchi yetu iwe salama. Nchi yetu inaweza ikapona lile eneo tukilidhibiti lote, kwa sababu balaa zote za nchi hizi zinatengenezwa pale.
Sasa umetoa wazo kwamba mtu yote ambaye yuko tayari anaweza kaungana na wewe kwenda kununua hilo eneo ili kulidhibiti kusiendelee kufanyika vitu vingine pale. Mtu ambaye unajua sisi tunatazamwa na watu wengi, kuna watu wanapenda waganga, anaweza kaona hivi, hii ndio fursa hii, sasa ngoja nije pale kama mnunuaji. Yaani umesema milioni 2, mtu anatoa hata 5, 10, wewe tuchukue eneo lote. Lakini baadaye akawa na huo mpango Mwingine. Na cha kwanza ili anunue, wewe itabidi kwanza umpeleke bana eneo nendo hili na yeye kaliona pale. Watu wa hivyo utawezaje kuwajua?
Mimi nawajua.
Kwa kutumia nini?
Yaani kabisa kabisa, mimi sina experience. Mimi namjua mchawi nikikutana naye kwa sababu kuna vigezo navijua. Na hata mtu akiniambia bwana mtoto wangu ana shida hii na hii, cha kwanza naangalia ni mzima. Kama ni mchawi kuna alama ambazo zitaonekana za kawaida tu kabisa za kibinadamu. Kwa hiyo najua kabisa huyu sio salama. Kwa hiyo huyu namwambia wewe kama unaweza changia. Sio lazima uende. Lakini kuna mwingine unaona kabisa huyu nia yake ni njema. Hata ikiwezekana tukubaliane, atafutwe mtu achangishe fedha. Yeye achangishe, alafu tulinunue ile eneo lote, ikiwezekana tupige fensi, tutafute kanisa la karibu pale, tuambie jamani, eneo hili fanyeni ibada liwe kanisa. Angalau hata likiwa kanisa pale litatusaidia kudhibiti, wengine tukiwa tunaomba na wao wakiwa wanaomba pale pale, wanaweka mikesha, wanafunga na kwa itakuwa nzuri zaidi. Yeah.
Namba yako ya ngapi? Pengine kuna mtu anaweza akavutiwa hapa. Sasa bwana, ni wazo zuri, jambo la Mungu hili. Hem, na mimi nichangie sasa tuweze kuifanya nchi yetu iwe salama, kwa sababu umesema hivyo vitu vina power na pengine kuna vitu vina control, vinaleta shida, balaa katika nchi. Pengine anaweza akataka na yeye achangie basi kuhakikisha ile eneo liwe salama, nguvu ya Mungu itawale pale na kukata kabisa ile power ya pale ambayo nyinyi miaka hiyo mlifanya hayo mazindiko, damu za watu zikadondoka pale, vichwa vya watu, mazindiko ya kila aina. Mtu anakupata kwa namba gani?
Namba zangu za simu ni Voda na Tigo. Vodacom napatikana kwa 0755 02 58 21. Labda niirudie. 0755 02 58 21. Hiyo ni Vodacom. Ya Tigo ni 0719 356 206. Nirudie 0719 356 206. Hizo namba ukinitafuta unaweza tukashauriana hili na lile. Eneo lenyewe liko kwenye kamlima kidogo hivi. Sio pazuri sana kwa kilimo, lakini kwa ajili ya Bwana tunaweza tukapanunua.
Na makazi ya watu.
Makazi ya watu yapo. Makazi ya watu yapo, yako karibu na pale, lakini ile eneo lenyewe hakuna nyumba pale.
Ni kamlima.
Ni kamlima, kuna msitu hivi.
Kanaitwaje hapo kamlima?
Sasa ndio utaharibu sasa hapo. Hapo ndio utaharibu. Lakini nimesema mlima kwa sababu pale pana milima milima mingi. Sasa kujua ni upi ndio shida, lakini sasa tukiorganize tukaweza kupanunua ndio tunaanza kutangaza sasa. Eneo hili palifanyika zindiko la taifa. Eneo hili lilifanyika zindiko la nchi. Lakini sasa tunaamua kulikomboa, Mungu afanye kazi hapa.
Vitu ambavyo vilifanyika pale, athari yake vinaleta mabalaa mpaka kuna nchi. Umesema hivyo, si ndio?
Naam.
Kama vinaleta mabalaa kuna nchi, mabalaa yakija, manake hata serikali inapata hasara, kwa sababu itatoa fedha kwenye kuhakikisha vile vitu vikae sawa, kama ni watu wamepata shida nini na nini na nini. Ina maana serikali pia na yenyewe ina faida na pale kwenye kuzuia ile eneo likae hivyo. Hakuna kiongozi yoyote aliyewahi kutoka na kusema sasa bana, hii jambo ni zuri, tuchukue ile eneo basi tushirikiane na nyinyi tulidhibiti. Au hawajui kama kuna hivyo vitu?
Niliwahi kushirikisha, nimesema nimeshirikisha wachungaji, nimeshirikisha maaskofu, nimeshirikisha wadau mbalimbali, nimewahi kwenda mpaka kwa waziri mmoja ili anifikishe ujumbe, akasema ngoja nitawashirikisha wadau, sikumuona tena. Kwa hiyo hata kununua nilinunua mimi hicho kipande cha milioni 2 nilinunua mimi. Nilinunua mimi kabisa kwa fedha yangu. Kuna mchungaji mmoja wa Arusha alinichangia, alinielewa. Yeye akasema mchango wangu huu. Nilitumia milioni 2, lakini nilitumia nyingi zaidi ya hizo kwa sababu nilikwenda, kwa sababu ni miaka mingi na mimi sijafika pale muda mrefu, nilipata shida kwanza kulitafuta lile eneo. Katafuta eneo, tafuta tafuta tafuta, sikulipata. Ikabidi nikae tena muda tena nitafute ramani upya.
Nikaitafuta ramani upya, nikatafuta, nikasoma ramani vizuri, ikakaa, nikapagundua ndio hapa na alama zote zipo. Nikafika nikatafuta anayeuza, nikaambiwa muuzaji hapa hayupo, akai hapa, anakaa mbali kweli kutoka hapa. Nikafanya safari kwenda ni wilaya nyingine, amehama hapo. Kwa sababu nilienda kuangalia kwanza linamilikiwa na nani, nikakuta halimilikiwi na serikali, linamilikiwa na watu tu, yani kila mtu ana kipande chake hivi hilo eneo. Nikamtafuta pale kwenye senta yenyewe ya zindiko lilipo. Lakini japokuwa zindiko ni kaeneo kakubwa hivi, lakini ile senta yenyewe pale nani anamiliki? Nikampata mzee mmoja bwana anaumwaumwa. Nikampata huko mbali. Anza mashauriano, nataka ili eneo, sawa, utaniuzia shilingi ngapi? Mzee asema aliuzwi, ni urithi wa watoto wangu. Duka nikambembeleza sana. Kwa hiyo alipotaja milioni 2, alitaja kwa, ni kama kunikomoa hivi. Of course sio milioni 2, sio eneo la milioni 2, kwa sababu humo kuna mashamba, kuna mapori, hayauzwi bei hiyo. Ni kama vile siuzi, ila kama unataka nipe milioni 2. Kwa hiyo basi nikatoa, lakini gharama za kumtafuta, kulala hoteli, nimekaa hoteli kwa muda mrefu nikiwa namtafuta huyu mtu yuko wapi, nitampataje, nikamleta, tukaandikishiana, nimelipa kijijini, nilitumia kama milioni 3 na kidogo hivi, lakini kulipa ni milioni 2. Sasa kwenye kuandikishiana ananiambia sasa bana tuandikishiane. Kwenye kuandikishiana wakasema lete mashahidi, mimi sina shahidi, niko pale. Kumbuka nimeshirikisha jamii kubwa, lakini hakuna anayeniunga mkono. Sasa tuandikishiane sasa, mashahidi wapo wa upande mmoja, wa kwangu hamna. Sina shahidi. Sasa kumbe natakiwa shahidi. Serikali ya kijiji iko pale, mtendaji yuko hapo. Anambia sasa shahidi yako nani? Akasema sasa nadhani mwenyekiti wa kijiji kitu kama hicho aliniambia, au shahidi yako niwe mimi. Nikamwangalia nikasema kwa hao wote ni hapa hapa. Isije baadaye nikaambiwa sina eneo. Nikatoka barabarani. Nikasema ngoja namleta shahidi sasa hivi. Nikamwona afande mmoja hivi anakuja, nikasimamisha, ana pikipiki. Halo, vipi? Safi. Kwa nikamwambia afande, samani, naomba unisaidie kudhamini. Unisaidie udhamini. Nimenunua eneo hapa, nataka shamba. Asema shamba hapo mbona pamekaa vibaya hapo? Shamba si huku bondeni huku huko kwenye mlima huko, shamba la nini? Nikamwambia mimi nimependa hapa, nataka nifanye mradi wa ufugaji wa bata na mbuzi na nini.